Hbaba kupunguzwa akapunguzwa na mkaliwenu.
Mimi sipendagi, mimi sijawahi kuwa kutoka shobo na ukaribu na mtu. Mimi nafanya tu vitu vyangu na napenda tu mtu mimi na support mtu akifanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na shobo Harmonize, come on. Sasa nisipokuwa karibu na Harmonize, nisipokuwa karibu na mtu yote nini maana yake? Hapana, mimi sijawahi kuwa na shobo na mtu yeyote brother. Mimi kitu ambacho siwezi na mimi nashoboka sana. Sema kwamba naona kabisa kuna umuhimu wa kushoboka, lakini kusema nishobokee sema ambako nothing, hapana, sijawahi. Hiyo lazima mpunguze sababu Hbaba ana content sasa hivi. Hbaba ana content. Hbaba alikuwa na fit sana pale kwenye kukaa kwa Harmonize kutetea. Lakini kama kwa kaja kwa Diamond, Diamond kuna anawachaa kibao na watu kibao, ana kina Baba Levo, akina Mwijaku, anataka kujiingiza utafanya kitu gani? Hamna kitu. Sasa hivi sio Hbaba, zamani kuna mjua kama msanii, sasa hivi Hbaba sio msanii. Sasa tunamjua tu yupo yupo. Kwa hiyo na Diamond ana akili, Diamond is very smart, anapenda mtu ambaye ana umuhimu pia kwake. Sio tu kwa sababu tunakusifia, nimekuweka profile picha Instagram, picha yako ndio wewe karibu kwangu. Hapana, okay, ampe show, let's say ampe show Wasafi Festival Hbaba tena kuimba nini? Akani sasa hivi kizazi sasa hivi watu wanaenda kwenye show sasa hivi mwaka 2000 na ngapi, hata nyimbo za Hbaba hazijui. Sababu mimi nipe show mimi nika perform pale nyimbo zangu.
Nyimbo gani?
Nyimbo kibenda migoma kibago ya hatari kibao. Inakuwa hit pa YouTube namba 1 na itu.
Kwa Hbaba akae mita 100.
Akae mita 200. Mlopokaji sana Hbaba, akae mita 200.
Au mpige Mwijaku.
Sasa Hbaba siku mgawanya sababu yako is very smart. Yaani ile utafutaji kile kidogo ya education. Sasa Hbaba ni elimu gani? Elimu Hbaba analopoka, mkulopoka analopoka, kana elimu. Unajua hakuna kitu kizuri kama kwa smartness in brightness pia, in brightness.
Kwa sasa hivi mtaani kati ya Hbaba na Mkaliwenu nani unafikiri ni star?
Stars kana ka Hbaba. Mimi sio star kikweli. Yaani mimi sio star kumzidi Hbaba. Ni star. Hbaba ni star brother. Mimi Hbaba na simjua Tanzania nzima. Hbaba ni star. Mimi bado najitafuta. Kwa sababu mimi na Hbaba ni star, Hbaba ni star sana sana. Lakini kwenye mimi na Hbaba na akili anizidi akili. Sana. Mimi nishakutana shaka nao sana. Shaka nao, shaka na shaka kwa Marioo, shakuta Paula. Paula anavaa kikanga kimoja anampikia Marioo. Kwa siku Paula alienda pale alimpikia ugali, mara akapika ugali mwingi ulikuwa na mkali. Akapika ugali mbichi, nilicheka. Taratibu zake kwa sababu kashaanza kupika, lakini wanapendana kwa sababu wale wote bado wadogo, watoto though.
Walio mtoto.
Marioo ana ukubwa huo black.
Mingapi?
Marioo anafikisha miaka 28, 29. Huko kanipita miaka kadhaa tu, lakini unajua umaskini unasababisha sisi kuwa tuwe wakubwa. Unajua hata miaka mtu miaka 30, unajua kawaida wenzetu Waarabu bado wanakaa kwao.
Wala
Ila sisi hapa mtu ana miaka 14 anaanza kujitegemea. Umaskini unamuondoa kwenye maisha ya nyumbani. Mtu kibili una miaka 7 unapewa mandazi matano. Ukishafikisha miaka 12 unapewa mandazi matatu. Miaka 14 mandazi mawili, unafukuzwa taratibu nyumbani. Kwa hiyo umaskini unasababisha hivyo, lakini tu kama Marioo by the way bado mdogo, Paula alikadhalika, lakini wanapendana kwa sababu wana tunavyozungumzia mapenzi hatuofeani kitu. Mimi nikikupa hela wakati uko na mimi, nina haki yangu ya kukupa hela, hata nikupa milioni 200 au ni chuni brother.
umesema Paula hajui kupika.
Sasa hivi inawezekana kama amejifunza, lakini kipindi kile wanaanza aliendaga kwa ajili kupika. Sijui sasa hivi ugali, lakini vitu vingine sijui. Lakini
Unaagiza chakula kutoka KFC nini?
kwa siku ile sababu siishi nao kwa siku ile. Lakini na mimi mpaka dakika hii anapika, sababu Marioo anapenda kupikiwa na Paula by the way. Anapenda kupikia na wanapendana mwanangu, ali muda wote Marioo kampakata Paula hivi. Yaani muda wote kama watoto wanapendana sana. Au chengine Paula ana uwezo wa kutunga nyimbo. Kuna nyimbo kibao anamtungia Marioo wakati mwingine.
Nyimbo gani kamtungia Marioo? Nyimbo gani ambayo kamtungia Marioo hivi karibuni?
Hata hii ambayo kafanya Alikiba hii. Hii ya mahaba hii.
Nani nitaka? Nitaka wewe za.
Sasa Alikiba fike katunga na si Paula. Sina kupa exclusive mdogo kana.
Te amo, que tero, mi amor.
Maneno yale Paula sikasema sana nje. Alikiba sema maneno anajulia nafikiri. Kwa hiyo Paula ule. Kwa hiyo Paula ana mchango mkubwa kwa Marioo. Kwa hiyo kila mtu ndio jua kwamba interactions tunaingiliana kwenye kila sehemu. Kila mtu ana umuhimu na nafasi yake.
Marioo akili yake imepumzika. Ngoma anaandika Paula.
Kwa sababu Marioo alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kumpenda Mimazi. Alafu Mimazi hakuwa na kabisa na mzuka na Marioo. Lakini sasa hivi mwanangu Marioo, Paula anampenda katulia. Yani Paula aketi wakati yuko na Rayvanny hakuwa kwenye furaha kama kipindi sasa hivi yupo kwa Marioo kiukweli kabisa. Yeah.
Furaha.
Sana. Marioo anakuwa mweupe mwanangu, je patupika light kama Dulla Makabila. Marioo kajipata kakaangu. Marioo anaenda hadi gym.
Bongo Trendy TV.